Mchezo huo uliokuwa mgumu kwa timu zote mbili licha ya mashambulizi ya mara kwa mara, lakini kila mmoja alilinda vyema lango lake lisitikiswe wavu na kupelekea dakika 90 kukamilika kwa sare tasa bila kufungana. Hatua changamoto ya mikwaju ya penalti ikachukua nafasi yake na timu ya Machicha ikafanikiwa kuondoka na ushindi wa penalti 5-4 uwanjani hapo. Nahodha wa timu ya Machicha Ahmed Bolo na nahodha wa timu ya B5 Daudi Maridadi wamesema mchezo ulikuwa mzuri na kila mmoja ametumia nafasi alizozitengeneza.
Ugumu upo kwa sababu bado timu yetu bado haijashikamana, lakini tunashukuru Mungu mpaka matokeo tuliyopata watu wa penalti, lakini naamini mchezo ujao kila kitu kitakaa sawa. Bado hakijakaa sawa, kuna baadhi ya sehemu hakijakaa sawa, lakini mwalimu kaona kila kitu kitakaa sawa mchezo wa baadaye. Mipango ushindi tu, hamna chengine, tutapelekea mbele yote anaokalia mbele ajijue yeye nani anakuja na nani.
Tumetokana kwamba ni utulivu wetu tu, utulivu wetu mdogo, kwamba tumepata nafasi lakini kuzitumia ndio tumeshindwa, kwa sababu ni utulivu wetu mdogo ndio inasababisha, kwa sababu hatukuwa makini na mchezo, kwamba tutafute pointi tatu, hatukuangalia ile kwamba tunaangalia kwa sababu ni kucheza na mashabiki. Wapinzani wetu walikuwa sio wagumu, ila sisi wenyewe tu, kwa sababu ndio hivyo, hatukuwa makini na mpira uwanjani, kwamba tuende tupate pointi tatu, hatukuwa hivyo.
Meneja masoko kutoka kampuni ya Swala Air Cargo ambao ndio waanzilishi wa mashindano hayo, Masud Mutiva, amesema mashindano hayo ni endelevu na kuomba wachezaji kucheza kwa amani michuano hiyo.
Kwa tumeamua tuanze na Ramadhani Cup hapa Zanzibar, Ramadhani Ligi, lakini huu ni mwanzo, bado tena mwakani tutakuja, mwakani tutakuja na ligi, kila timu tutaitengenezea jezi, kila timu. Safari kwa sababu nimekuja tu ghafla kwa imeshindikana kufanya vitu kwa haraka haraka, ila mwakani tutajipanga zaidi na zawadi zitakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa leo chezeni mpira, mpira ni furaha, na huu mwezi mtukufu tulindane, tusitukanane, kila mtu amlinde mwenzake.